Hebu niambieni kwanza, huyu mkandarasi mlimsainisha na kujenga na taa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkandarasi tulimsainisha kujenga na taa.
Leo natakiwa nifanye nini?
Tuzindue barabara.
Siwezi kuzindua barabara kama haina taa. Mkataba ni kujenga barabara kwa kiwango cha lami na taa. Leo mnaniambia nizindue barabara kilomita 1 bila taa, hiyo haijakamilika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya tukio la pale barabarani, sisi tumeshaanza kufanyia kazi, tumeona kwamba taa zinazohitajika ni taa 20 na taa hizo zinatoka nje. Tumeongea na wenzetu wa TANROADS kwamba tuna kitengo cha TEMESA ambacho kinafanya kazi hizi za kuweka taa. Kufikia mwisho wa mwezi wa 11 tutakuwa tumeweka taa kuanzia pale ambapo barabara ya lami inaanzia kuja kuunganisha hivyo, na hivyo tutakuwa tumekamilisha kilomita 2.1 katikati ya mji huu kuhakikisha kwamba taa zote zinawaka, na tuna hakika kwamba baada ya mwezi wa 11 mwishoni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafurahi sana ile jiwe sikae vile, ili kwa kweli uje kutufungulia hiyo barabara.
Mweka hazina, simamia mapato kwenye halmashauri. Huku ametuvuruga kwenye hospitali ya wilaya na huku ametuvuruga kwenye zahanati, kituo cha afya Ngongowele. Na kwa nini kazi hiyo isifanye na afisa manunuzi? Hatuvumilii watu wa namna hii. Mkuu wa mkoa ulichukua hatua gani? Achunguze na TAKUKURU. Huwezi kumchunguza akiwa kazini, akae pembeni. Akae pembeni ili TAKUKURU ifanye kazi yake. Injinia pale anasema anahitaji tena milioni 300 akamilishe hospitali ya wilaya. Huku mna mgao wa bilioni 1.5, mmechukua hela ya madiwani mmeiweka hapo, mnataka kuomba tena milioni 300 kutoka mapato ya ndani. Nyie mwezi wa 7 wewe ulikuwepo.
Ni kweli.
Chinguile ndio alikuwa anasimamia manunuzi huko. Chinguile alijipa zabuni ya kupeleka mchanga na kokoto. Sawa, kama na kampuni yake huko ifanye vizuri, lakini kufanya ndani ya halmashauri unatengeneza conflict of interest. Akiwa anajua hilo kama mtumishi wa umma kwenye sekta yake ya kazi, na yeye kama afisa manunuzi akajipa kazi ya kununua mchanga na kokoto, na kamati ikampa kuleta mchanga trip 48 za mchanga na kokoto trip 8. Wewe mweka hazina upo mwezi wa 7 akaleta trip 48 za mchanga, kokoto moja mpaka leo hii, mpaka tarehe 3 ameleta trip moja kokoto na amejilipa milioni 12. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan siku ya mkutano wa ALAT, Mheshimiwa Mwenyekiti anajua alisema nini kwenye mapato ya ndani. Tusifanye mzaha na mapato ya ndani, sio mapato ya ndani tu, na fedha yote kwa ujumla ya serikali. Wilaya hii inafanya vizuri sana kwenye mazao ya biashara, ufuta na korosho, kuongeza taaluma kwa wakulima ya namna ya kulima korosho na ufuta. Na Liwale kwa bahati nzuri mlishaanza kupanda mikorosho mipya kwa muda mrefu, na ndio kwa sababu sasa leo mnazalisha sana kuliko wilaya nyingine zote kwenye mkoa wetu. Mnashindana shindana na Nachingwea kidogo, na mna korosho mzuri kwa sababu mikorosho mipya. Elimu hiyo sasa iende kwenye mikorosho mikongwe, waondoe na tupande mikorosho mingine.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti.
Jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.